Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumanne nyingine Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Elewa ya kwamba tuko mwezi mpya, mwezi wa 8, na ni wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na hivyo ikiwa ni Jumanne, mara nyingi tunaangazia maswala na maombi, na hivyo siku hii ya leo ningependa tuweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Waefeso. Katika kitabu cha Waefeso nitasoma sura ya 6. Waefeso sura ya 6, nitakuwa nasoma mistari kadhaa pale kuanzia 10 hadi 18. Waefeso sura ya 6 nitasoma mstari wa 10 hadi 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18. Na Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, bali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ama kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako. Katuelimishe Baba, katufahamishe Mungu wetu zaidi, katupe mwelekeo. Wacha tukaweze na kupata mwangaza utakaotubulikia zaidi, tukaimizike zaidi. Roho Mtakatifu wa Mungu kahudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji katika moyo wake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku hii ya leo mahala tumesoma, jambo la kwanza unafaa kuelewa, hichi kitabu cha Waefeso kimeandikwa na Mtume Paulo, ni barua kwa kanisa la Efeso. Na hii barua kwa kanisa la Efeso, ukiangalia ni kwamba Paulo anakuwa makini anapokuwa anaiandika, maana ukiangalia sehemu ya kwanza ya hii barua kwa kanisa la Efeso kutoka kwa Paulo wakati ako gerezani, inakuwa inaelezea utambulisho wa waumini, utambulisho waliomwamini Kristo, ama ukipenda utambulisho wa Wakristo, the true identity. Na zaidi pia anazungumzia kuhusiana na baraka tunazozipokea ndani ya Kristo. Na hivyo Paulo anaelezea zaidi kuhusiana na utambulisho wa Wakristo na zaidi baraka na ambazo ziko ndani ya Kristo. Na ukiangalia sehemu ya pili ya ile barua, Paulo anakuwa anafundisha waumini jinsi ya kuishi maisha yanayoambatana na mwito wao. Na hivyo Paulo anapokuwa anakamilisha kuandika hii barua, Paulo anakuwa anatukumbusha sisi kama Wakristo, wakati alikuwa anakumbusha ili kanisa la Efeso. Na hivyo ukiangalia anakuwa anatukumbusha sisi Wakristo, alikuwa anakumbusha ile kanisa la Waefeso Kwamba tunazo vita za kiroho, au pia tusije tukapuuza, tuko pia katika vita vya kiroho. Kuna vita vya kiroho na ambavyo tumo ndani yake na ambavyo inatupaswa tupigane, na si kupigana tu, tupigane na tusalie tukiwa tumesimama, kumaanisha tutapigana na tushinde au tubakie tukiwa washindi. Na hivyo unaona Paulo pia kando na vita vya kiroho na ambavyo tunapigana, pia anakuwa anafichua jambo hapa, anakuwa anafichua ni nani adui mkubwa wa Wakristo, nani adui mkubwa wa Wakristo. Anakuwa anafichua hilo na anakuwa anazungumzia, anasema elewa, adui yako mkubwa si mwanadamu mwenzako, la hasha, bali ni yule mwovu shetani pamoja na falme ama ufalme wake wa giza. Huyo ndiye adui mkubwa wa Wakristo. Wakristo utapata tunaharibu muda mwingi tukipigana sisi kwa sisi, ilali badala tuelewe ndio tuko katika vita vya kiroho, na hivi vita vya kiroho tunapaswa kuwa makini tusije tukapoteza mwelekeo tukaanza kupigana sisi kwa sisi. Lakini Paulo anawaambia hivi, ndio utaona mtu akifanya jambo fulani, lakini elewa ya kwamba adui wako yule wa kweli kabisa ni yule mwovu shetani pamoja na ufalme wake na ambao ni ufalme wa giza. Na hivyo Paulo anakuwa anatuita na anatukumbusha sisi wa Kristo, sisi tuliokoka lazima tutegemee nguvu za Mungu. Na zaidi Paulo anakuwa anatuita tuvae silaha zote. Hajasema tuvae sehemu ya silaha, anatuambia tuvae silaha zote za vita na ambazo Mungu ametupa, maana Mungu alielewa tuko vitani. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, vaa silaha zote za Mungu, usimpe shetani nafasi. Vaa silaha zote za Mungu, usimpe shetani nafasi. Najua ni Jumanne ya maombi, na elewa tunashiriki katika hizi vita kupitia maombi, na hivyo unaposhiriki maombi, Paulo anatukumbusha tuelewe ya kwamba hii hatupigani na wanadamu wenzetu, bali tunapigana vita vya kiroho, tunapigana na yule mwovu shetani pamoja na ufalme wake wa giza. Na zaidi hatustahili kutegemea nguvu zetu, ila tunastahili kutegemea nguvu za Mungu. Na zaidi ya yote tukivaa silaha zote na ambazo Mungu ametupa na ili tuweze kupigana. Na hivyo tunaweza tukajifunza mambo mawili matatu kutokana na hichi kifungu, na ambapo Paulo anakuwa anakamilisha kuandika hii barua ya Efeso kwa kuwazungumzia hawa wana wa Efeso, ama ukipenda ili kanisa la Efeso, na pia anazungumza na sisi. Na jambo moja linakuja wazi hapa ni kwamba tunastahili kusimama wima, tunastahili kuwa watu walio na nguvu. Jambo na ambalo ni muhimu, tunapaswa kuwa watu hodari katika Bwana. Tunafaa kuwa hodari katika Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Tunafaa kuwa hodari katika Bwana, si kwa nguvu zetu. Paulo anaanza na kuelezea pale katika mstari wa 10 hadi 11, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ushindi dhidi ya majaribu na mashambulizi ya adui haupatikani kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inakuwa inasema hajatupa roho wa woga, ametupa roho wa ujasiri. Sasa hapa ndipo Biblia inatuambia, hapa Paulo anapokuwa anazungumza, anazungumza kutokana na huo uelewa. Tumempokea roho wa ujasiri, Roho Mtakatifu anayetupa nguvu, nguvu na ambazo zinatusababisha tuwe hodari katika Bwana, maana yeye ndiye anayetuwezesha, yeye ndiye nguvu zetu, si kwa nguvu zetu wenyewe. Shida ni kwamba tunategemea nguvu zetu wenyewe, badala tusimame.
Badala tuwe hodari, na zaidi ya yote tutegemee Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alipokuwa anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, na pia anatuambia kwamba sisi atatuachia, hatatuacha kama mayatima, bali atatuachia mwingine aliye kama yeye. Tutakapompokea Roho Mtakatifu tutapokea nguvu. Na ndio maana pia Paulo anapokuwa anafundisha anaelezea kuhusiana na Roho Mtakatifu, ndiye anayetuombea, ndiye anayetusaidia hata wakati hatujui kuomba. Kwa hivyo tukielewa hilo, tutasimama hodari katika Bwana, tutakuwa hodari katika Bwana, wala si kwa nguvu zetu. Maana kuna wakati nguvu zetu hatuna nguvu kabisa, hatuna uwezo kabisa. Na pia Biblia inatuonya, maana tunapigana vita vya kiroho, na kwa hizi nguvu zetu hatutaweza vita vya kiroho. Kwa hivyo lazima tusimame hodari katika Bwana. Ni kumaanisha tutatembea kulingana na neno la Mungu, ni kumaanisha tutamtii Mungu, ni kumaanisha katika maombi yetu tutaomba kulingana na neno la Mungu. Na hivyo ushindi dhidi ya majaribu na mashambulizi ya adui haupatikani kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Mungu. Biblia inatuambia Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza akawa kinyume na sisi? Biblia inatuambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa hii dunia. Na hivyo tunakuwa hodari katika Bwana, bali si kwa nguvu zetu wenyewe. Na hivyo inatupaswa, Paulo anaelezea hili kanisa na pia anatuelezea, inatupaswa kuvaa silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu, si baadhi yake tu. Hapa ndipo tumelemewa, tumevaa tu baadhi ya silaha, tumekosa kuvaa silaha zote za Mungu. Hapo ndipo unapata wakati tunaposonga katika ya maisha tunaingiwa na uoga. Wakati tunaposonga katika ya maisha tunajipata tumeingia katika dhambi. Wakati tunaposonga katika ya maisha tunajipata katika mambo na ambayo hayaambatani na Mungu. Kwa sababu gani? Tunapaswa kuvaa silaha zote, sio baadhi ya silaha. Tunavaa baadhi ya silaha, ndio maana tunajipata katika matatizo. Na hivyo shika hili katika Isaya 40 mstari wa 31, Biblia inakuwa inatuambia wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya. Na hivyo tunakuwa hodari katika Bwana, si kwa nguvu zetu. Tunapomtumainia Bwana, tunapomtegemea Bwana, tutapata nguvu upya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wafilipi 4 mstari wa 13 Biblia inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe hodari katika Bwana, si kwa nguvu zetu. Huu mwezi wa Agosti tunapoanza na kuendelea, kuwa hodari katika Bwana katika lolote lile utakalolikabili. Elewa ya kwamba nguvu zako ziko katika Bwana. Zaidi ya yote, elewa kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Na zaidi ya yote, vaa silaha zote za Mungu, zitakuwezesha kusimama. Jambo la pili tunatambua hapa, tunaelewa hapa, tambua adui halisi. Hapa ndio tumelemewa. Mwezi wa Agosti unapoanza, usirushe tu ngumi zako tu mahala popote, la hasha. Lazima utambue adui yako, nani uko naye katika hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa makini. Paulo anatufundisha vizuri zaidi na anatuambia adui yetu si mwanadamu mwenzetu, ni bali ni mwovu shetani na ufalme wake wa giza. Huyo ndiye adui yetu. Paulo anatukumbusha kwamba vita vyetu si dhidi ya damu na nyama, bali dhidi ya falme na mamlaka za giza. Mara nyingi Wakristo hupoteza nguvu kwa kupigana na watu badala ya kupambana na hila za shetani. Katika Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi 9 inasema, iweni na kiasi na kukesha, adui yenu Ibilisi. Biblia imeweka vizuri, adui yetu si adui yangu, si wewe. Adui yetu ni Ibilisi. Yeye huzunguka zunguka kama simba agurumaye, akitafuta ni nani atakayemeza.
Biblia i wazi, tambua adui halisi. Adui halisi ni Ibilisi, mwovu shetani, pamoja na ufalme wake wa giza. Hizi vita si dhidi ya damu na nyama, la hasha, ni bali ni falme na mamlaka za giza ndio tunapigana nazo. Adui wetu halisi ni shetani, si Mkristo mwenzako. Katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4 inakuwa inazungumzia silaha za vita vyenu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukitambua adui yako halisi, utaelewa si huyo mwanadamu, si huyo na ambao umekuwa ukipigana na yeye, la hasha. Adui yako halisi ni yule mwovu shetani na ufalme wake wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu muhimu, huu mwezi wa Agosti tunafaa kuelewa na tunajifundisha kutoka kwa hichi kifungu. Tatu, vaeni silaha zote za Mungu. Paulo anatuambia vile, asemi baadhi ya silaha, asemi kwa maana hapa ndipo tumekuwa na shida kama Wakristo. Asemi hii ndio strength yako na ya huyu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu, silaha ambazo mmepewa mpigane, na ili mkimaliza hizi vita na ambavyo si vya nyama na damu, bali ni vya falme na roho za gizani, yule mwovu shetani na ufalme wake, na ili mbaki mkiwa mmesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kila silaha ina maana ya kiroho. Hizi silaha zote ukiangalia kuanzia mstari wa 13 hadi 17 inazungumzia hizi silaha zote. Na ukirudi pale nyuma utapata kuna wakati nilichukua muda nikafundisha kuhusiana na hizi silaha zote, lakini nitakuelezea kifupi tu. Anaposema tuvae silaha zote za Mungu kuanzia mstari wa 13 hadi 17 inamaanisha silaha zote na ziko na maana yake kiroho. Anakuwa anazungumzia mshipi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ishi katika kweli ya neno la Mungu. Hiyo ni silaha ya kwanza, mshipi wa kweli. Ishi katika kweli ya neno la Mungu. Yohana 17:17, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anazungumzia silaha nyingine, dirihi ya haki. Ishi maisha ya utakatifu na utiifu kwa Mungu. Unamtii Mungu. Mungu anapendezwa na utakatifu. Mungu anapendezwa na wakati tunapomtii, na hiyo ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mithali 4:23 Biblia inakuwa inazungumzia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya tatu hapa, viatu vya injili ya amani. Uwe tayari kuhubiri injili kila wakati. Ndio maana umeshindwa katika hizi vita, maana hatutaki kuhubiri. Unataka kuwa katika anasa, unataka kujihusisha na mambo na ambayo hayafai, pasipo na kuelewa kuhubiri injili ya Kristo ni mojawapo ya silaha zitakazokusaidia kupigana hizi vita na ubaki ukiwa umesimama baada ya vita. Kwa nini kuhubiri neno la Mungu ni silaha? Kwa sababu unapolihubiri pia linakusaidia. Daudi anasema, nimeliweka neno langu moyoni mwangu na neno lako moyoni mwangu, na ili nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi 10:15, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Hiyo ni silaha, viatu vya injili ya amani. Ni uwe tayari kuhubiri injili kila wakati. Angalia, silaha nyingine ni ngao ya imani. Mkristo anafaa kumwamini Mungu hata katikati ya majaribu na mashambulizi ya adui. Ndio maana silaha kubwa na ambayo yule mwovu shetani na ufalme wako anatumia ni kuhakikisha amekupokonya ngao ya imani. Ngao ya imani ni kumwamini Mungu hata katikati ya majaribu na mashambulizi ya adui. Ngao inakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 11 mstari wa kwanza na yule wa 6, imani ndiyo msingi wa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia silaha nyingine, chapeo ya wokovu. Nimekuambia unaweza ukarudi pale nyuma utapata haya mahubiri. Nilifundisha kila silaha peke yake. Chapeo ya wokovu, linda mawazo yako kwa uhakika wa wokovu ulio nao katika Kristo, maana hiyo ni silaha.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, tukivaa tumaini la wokovu kama chapeo. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha anamalizia na upanga wa Roho, yaani neno la Mungu. Hii ndiyo silaha yetu ya kushambulia adui. Yesu alimshinda shetani kwa kutumia maandiko, Mathayo 4:1 hadi 11. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni silaha zote, ziangalie na ukuwe makini. Kama unataka kushinda katika hizi vita, lazima uvae silaha zote, si silaha nusu. Huu mwezi wa 8 na utabaki umesimama. Tunapoingia Septemba utabaki umesimama, maana umevishinda hivi vita. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine na la mwisho, dumuni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikaongeza maombi kama mojawapo ya silaha. Paulo anaambia hili kanisa, ndiyo mmevaa hizo silaha zote, lakini pia hakikisheni mmedumu katika maombi. Kesheni mkiomba, na ili msije mkaingia majaribuni. Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake vile maombi hutufanya tuwe macho kiroho na kutudumisha katika ushirika na Mungu. Paulo anatuhimiza tuombe wakati wote kwa maombi ya kila namna, huku tukikesha na kuwaombea watakatifu wote. Kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Yakobo 5:16, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo katika hichi kifungo ama katika hichi kifungu Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18 inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba silaha za Mungu si maneno ya mfano tu, zinawakilisha rasilimali za kiroho ambazo Mungu amempa kila Mkristo kupitia Yesu Kristo. Kumbuka kwamba silaha hizi zimetolewa ili tusimame imara, si kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo tayari ameshinda adui msalabani, na wajibu wetu ni kubaki imara katika kweli, katika haki, katika imani, katika wokovu na katika neno la Mungu pamoja na maombi. Na hivyo mwamini Mungu, Mkristo mwenzangu, Mkristo mwenzangu, Mkristo anayepuuza hata sehemu moja ya silaha hizi hujiweka katika hatari ya kushindwa na hila za shetani. Na hivyo mtegemee au tegemea nguvu ya Mungu, nguvu za Mungu kila siku, si uweza wako mwenyewe. Jaza moyo wako kwa neno la Mungu ili uweze kushinda majaribu. Ishi maisha ya haki na uaminifu mbele za Mungu. Endelea kuwa na imani hata unapokutana na changamoto. Fanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku, si wakati wa matatizo tu. Kumbuka kuwa vita vyako ni vya kiroho, hivyo tumia silaha za kiroho badala ya hasira, chuki au kisasi. Na hivyo kila Mkristo yuko katika vita vya kiroho, lakini Mungu hajatuacha bila ulinzi. Ametupatia silaha zote tunazohitaji ili tusimame imara dhidi ya mashambulizi ya adui. Tunapovaa kweli, haki, imani, wokovu, neno la Mungu na kudumu katika maombi, tutashinda kwa nguvu za Kristo. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Waefeso 6:11. Baba, ni asante kwa kusema nasi kupitia neno lako, kwa kutufundisha, Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie enzini yote, ninakushukuru na kusema ni asante, maana siku ya leo umetufichulia ni nani adui wetu halisi. Mungu wetu umetufichulia silaha na ambazo tunastahili kutoa zote, si sehemu yake, na ili tubaki tumesimama imara, bali si kukimbia wakati tunapokumbana na changamoto. Mfalme mkuu na mtakatifu, umetukumbusha kwamba tunakuwa hodari ndani ya nguvu zako ewe Mungu wetu, bali si kwa nguvu zetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, umetukumbusha kwamba tudumu katika maombi. Tusaidie kuanzia siku ya leo, mahala na ambapo tumeishi kama watu wasiokuwa na ufahamu, Baba, tunaomba ukatusamehe, na kuanzia siku ya leo Baba, tukaishi kama watu walio na ufahamu, na ili tuweze kushinda katika hizi vita, tudumu katika Kristo, tusimame imara hata baada ya vita. Umetukumbusha vita vyetu si vya nyama na damu, bali ni za falme za giza na mamlaka yake, ambaye ni yule mwovu shetani na ufalme wa giza. Baba, tusaidie tukaweze na kushinda. Umetupa njia, umetukumbusha hizi njia, umetukumbusha silaha. Tusaidie tukaweze na kusimama. Umwezi wa Agosti tunapoendelea nao Baba, tusaidie, na ili tutakapoutamatisha tusimame na tuseme tumepigana vita na tumesimama na tumeshinda. Jina la Bwana litukuzwe. Pokea sifa zote Mungu wetu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni YouTube channel. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel. Kila saa 11 alfajiri tunalipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Hadi hiyo kesho Jumatano, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.